Sasa namaliza kazi, namrudisha katika hali yake ya kawaida huyu bwana.
Kalunde, we Kalunde we.
Kalunde, we Kalunde, we Kalunde, uko wapi?
Allah! Allah!
Acha ujinga wako Mtumamba. Kalunde ni demu wangu, tutagombana. Oho, we Kalunde, we Kalunde, mi mwenzako nakupenda.
Allah! Allah!
We Mtumamba, embu acha ujinga. Sisi tumekusaidia, umerudi kwenye hali yako ya kawaida. Kwa hiyo kazi yetu ni moja tu iliyobaki, kuunganisha nguvu zetu sote, tutengeneze kitu kimoja tu ambacho kitaweza kumdhibiti Athumani Makofi. Sema mzee, umezingua kitu kimoja. Ingetakiwa pale pale ambako Athumani Makofi, Malikia na Shemtoi walikuwepo hapa. Ulivyoingia ghafla tu, ungetakiwa uanzishe vita. Ungemwashia moto Athumani Makofi, unahakikisha kabisa hawaondoki na Malikia. Sasa umeona Malikia kaondoka, eti huku nyuma ndo tuweke mipango tena. Ah.
We Kitundu, hembu tuliza bwika kwanza. Ukiachilia mbali uwezo wa nguvu alizokuwa nazo huyu mzee, pia ametuzidi kifikra na mawazo. Hivyo ndo maana hajakurupuka kufanya mambo. Kila kitu kinaenda kwa mipango. Sasa wewe unataka tu mtu kaingia hapa aanze kupambana na mtu, lazima akae kwanza amwangalie vizuri namna ya kumwataki. Sasa mimi nasemaje kwamba tumwache mzee, tumsikilize kwa makini anachokisema ili tuweze kupambana vizuri na Athumani tumdhibiti.
Nafikiri umeeleweka vyema Bungubungu. Sasa nawapulizia nguvu. Hizi nguvu mtazitumia kwenye mapambano ya Athumani Makofi. Kumbukeni, hii ni vita. Ili wachawi tuwe na uhuru, lazima tupambane na huyu mtu hadi mwisho wa safari. Tuhakikishe tunampoteza. Tupo pamoja.
Tawi ile Mkulu.
Jamani, mimi Malikia ambaye mmenipa jina la Mwantumu kwa sasa, nimekubali kwa moyo wangu na akili yangu kuishi na Shemtoi kama mume wangu, na nitabadilika, sitakuwa mchawi tena. Nitashirikiana na nyie katika harakati za kupambana na wachawi. Ashumani we Shemtoi, safi sana Mwantumu kukubali kuwa familia ya Athumani Makofi. Kauli mbiu yetu ndo ile ile, sisi ndo kiboko ya watoto nazinazi. Sema sisi ndo kiboko ya watoto nazinazi. Sisi ndo kiboko ya watoto nazinazi. Shasha, jeshi limekuwa kubwa, ni mwendo wa kuwachakaza mashavu tu. Shishi ndiyo kiboko ya watoto nazinazi. Jamani, kiukweli mimi nimefurahi sana kuungana na nyinyi kuwa familia moja, kwa sababu nimeyapenda maisha yenu mnayoishi, nimeyapenda kwa kweli. Sisi kule tulikuwa tunaishi maisha ya hovyo hovyo tu, hayaeleweki. Mara huyu ana jini mahaba, maisha hayaeleweki kabisa. Na kiukweli mimi nimechoka kuwa mchawi. Nimekuwa mchawi miaka 10 sasa, sijaona faida. Hamna faida yoyote ya kuwa mchawi. Ni bora niwe mke wa mtu, nitulie, nipambane na wachawi. Safi Mwantumu Weshemtoi. Nani tena huyo? Ingia karibu. He, huyu dada naye hapa kafata nini? Namkumbuka vizuri kabisa huyu dada. Ndo walikuwa wanataka wanitoe kafara kule Kilingeni. We Aisha Komwe, wewe tuliza mshono. Huyu ni mke wangu saizi amebadilika, si mchawi tena. Nimeogopa nikajua labda nyie hamuoni hapo kaja kichawichawi. Sasa Asumani, mimi nimekuja, mimi nataka kuungana na nyie. Kama inawezekana unioe kabisa niwe mke wako.
Allah! Allah!
Sasa tunaenda kuianza vita na Athumani Makofi. Kila mmoja nitampa majukumu yake. Kabla ya yote, Kitundu, naomba ufike mahali anapoishi Athumani Makofi ukaangalie mazingira.
Oh, tayari washaanza kunifanya chambo. Ina maana hujaona mtu mwingine wa kwenda kuangalia mazingira, mimi tu Kitundu.
Kitundu, hebu acha uoga. Nakumbuka tayari nishakupulizia nguvu za kutosha. Huendi kupambana na mtu huko. Nenda kaangalie mazingira tu na kurudi hapa.
Sawa, ila kishingo upande.
Jamani, huyu mwanaume mwenzenu vipi? Maana mwanaume muoga huyu sijawahi kuona kwenye maisha yangu. Ni muoga kitundu huyu nyie. Na safari hii atakoma, maana vita ndo imeanza hivyo. Vita yetu sisi ni kufa na kupona. Sawa, karibu sana Aisha Komwe. Sisi huwa hatukatai mteja. Karibu kwenye familia ya Athumani Makofi. Kunyangishi, hiyo shauti mbona sielewi? Nafikiri kuna mchawi amekuja hapo. Shasha huyu anatutafuta huyu. Mwantumu, nenda kaangalie ni mchawi gani huyu ametumwa. Yule bwana anataka mimi niwe chambo nini? Sasa mazingira gani hapa ya kuangalia jamani? Sehemu yenyewe imetulia tu, mbona kawaida? Yule mzee anazingua bwana. Hii ni vita ya kichawi. Yeye analeta mawazo yake ya kikomando hapa. Kwenda kukagua kagua nini eti kaangalie mazingira. Ah. Ho, tayari kimeumana. Bora umekuja Malikia, nikajua Athumani Makofi. Kumbe una uwezo wa kutoka hadi huku nje. Twenzetu kilingeni. Pumbavu. Kitundu, umeingia cha kike. Sisi ndo kiboko ya watoto na zinazi. Kula chuma hiyo. Malikia, embu acha utani bwana. Mimi ndugu yako hapa Kitundu. Au amekulisha madawa ya kulevya huko? Tuondoke twenzetu kilingeni. Wale mabwana walinituma nije niangalie mazingira. Hasa bahati nzuri nimekutana na wewe. Turudi wote. Nasemaje? Nasemaje? Kwa majina naitwa Mwantumu binti Athumani Makofi. Mimi ndo kiboko ya watoto na zinazi. Kula hii moja inaitwa Kibenga Utumbo. Kunyangisi ui.
Allah. Allah. Allah.
Mpendwa mtazamaji wangu, nisikilize kwa makini kidogo ili ujue kwamba mie nakupenda na napenda ufurahi kila siku. Na kukumbusha, hapo chini ya video kuna maneno yameandikwa subscribe. Bonyeza hayo maneno. Ukishabonyeza hayo maneno, weka alama ya kengele. Itakuletea urahisi wewe kuzipata klipu zangu. Nikiposti tu unapata notification kwamba nishaposti huko. Kwa hiyo ili usipate shida, usiteseke kuzipata video zangu, nenda hapo chini ya video hii kuna maneno yameandikwa subscribe. Hakikisha unayabonyeza hayo maneno.